Ninatoa neno hili la unabii katika taifa la Kenya. Kuna kiongozi ambaye yuko katika taifa la Kenya ambaye ni mtu mashuhuri sana, ni mtu anayejulikana sana, ni mtu anaye ushawishi mkubwa sana kisiasa katika taifa la Kenya. Ni mara ya tatu sasa ninaambiwa waombaji katika taifa la Kenya, mtakapopokea video hii mweke taifa la Kenya kwa maombi na viongozi katika tabaka tofauti tofauti ya uongozi katika taifa la Kenya, kwa sababu kuna baadhi ya kiongozi anaonekana atafariki na kifo hiyo itainua hisia kubwa na maswali mengi, na pia ikafika kiwango ikaleta changamoto au ikasababisha baadhi ya changamoto katika taifa la Kenya. Na kwa kipindi fulani nikaona bendera zote ziko nusu mlingoti kwa sababu ya nchi kuomboleza na kutoa heshima yake ya mwisho kwa huyo kiongozi. Basi kukiwa na watu katika taifa la Kenya wanaweza wakaombea viongozi ambao wako serikalini na wale wako nje ya serikali, kuwaombea ulinzi na kuwaombea miaka mingi, basi enda ikawa Mungu akasikia hilo ombi na akamuhifadhi huyo mtu. Katika maombi yangu, enda ikawa ningeruhusiwa kulitaja jina la mtu huyo, ningelitaja, lakini kwa sababu ya hekima, naye kwa sababu taifa la Kenya ni baadhi ya mji unayelinganishwa na mji wa Yerusalemu, ulikuwa ni mji ambaye unapinga na kupigana na kupuuza na kukataa watumishi wa Mungu, mitume na manabii ambaye walitumwa kwao. Kwa sababu ya mambo kama hayo, kwa maombi yako wewe nena tu kwa hekima, Mungu aachilie ulinzi kwa viongozi wetu katika taifa la Kenya. Mungu aibariki taifa la Kenya. Mungu ailinde taifa la Kenya, na Mungu ahifadhi wananchi wa taifa la Kenya, viongozi wa kidini na wa kisiasa na viongozi katika maeneo tofauti ya uongozi katika taifa la Kenya. May the peace of our Lord Jesus Christ be upon my nation in Jesus Christ's mighty name. Amen. Shalom. Amen. Shalom.